Siasa nimewacha kidogo. Leo sasa nahubiri injili ya William Samoei Ruto ya tarehe 7. Wale Gen Z kama huyu Ngodha tena usijaribu kwenda maandamano. Mimi nataka niwaambie hapa, sisi kama serikali tumejipanga na tarehe 7 tunawangoja. So kama unajua uko na familia kulea, usijaribu kutoa mguu yako kwenda maandamano, because utakutana na force ambayo hujaiona Kenya hii. Last time ulitupata off guard,
Kila siku mnapata off guard.
lakini saa hii tumejipanga vilivyo.
Oh, hello.
Wacha niingie maneno mengine hapa. Hii mambo ya Passaris. Passaris alichaguliwa women rep wa Nairobi na Passaris ameshindwa kufanya kazi. Passaris yeye kazi yake ni kuhama kwa chama kila siku. Passaris juzi alitoka ODM, tena leo amerudi ODM. Passaris, wewe enda chama cha Gachagua, hatuna haja na wewe. Wewe toka ODM enda kwa Gachagua, uache kusumbua sisi kwa ODM. Hatutaki moles ndani ya ODM. Tunataka wale wako na msimamo kwa ODM. Mtu kama Passaris, wewe tafuta Gachagua mwenzako, ndugu yako, uende naye. Wewe utarudi women rep ya Nairobi tena. Wache kusumbua sisi kwa ODM. Sisi kama serikali hauwezi tuambia ati tupange polisi mahali inatakikana. Tunajua because hiyo ni kazi yetu kama serikali. Na hawa majenzi wananiangalia hapa. Hawa majenzi wananiangalia hapa. Tarehe 7 Monday, sisi kama serikali mtajua tuko. Mimi nataka ni advise marafiki zangu ambao wako Jacaranda. Nataka niwaambie wale marafiki zangu wa Jacaranda, kama unapenda maisha yako, tarehe 7 kama wewe si umbwa na polisi usiende nje. Kitu ambayo imekubaliwa kutembea nje tarehe 7 ni umbwa na polisi na mwende wazimu. Unless ukuwe mwende wazimu, ukuwe umbwa ndio utembee nje. Wewe raundi cheza hapo, sema hapo tu.
Order, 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 order. Madam, madam, madam. Kuja, kuja, uko na swali? Kuja wewe, kuna kitu inakuuma, kuja useme hiyo kitu.
Kuja hapa na hiyo pisi yako ninyoe hapa.
Kuja usiogope, kuna kitu inakuuma, kuja useme tu hapa.
Kuja na hiyo pisi yako ninyoe.
Usiogope. Injinia tulia wewe. Order, sawa, tulia, tulia madam. Najua kila kitu ikikuuma unakuja unasema. Usiogope. Hakuna mtu atakutishia hapa.
Kuja ulize swali.
Sawa, endelea.
Bana dhi mbele bwana, eri ng'ano.
Wewe. Achana na yeye, yeye mwenyewe ndiye anafaa.
So wacha nimalizie hivi. Kuna mambo imesemekana hapa. Mimi na support serikali. Wakati support serikali, mimi sikupigia William Samoei Ruto kura. Kuna wale walipigia William Samoei Ruto kura na wako hapa. Lakini wakati tuliingia kwa serikali, tuliingia kwa serikali ndio watu wetu wapate maendeleo. Hatukuingia kwa serikali kuiba. Hatukuingia kwa serikali na roho yetu yote. Lakini tunataka watoto wafanye maendeleo. Mimi nasema wale Wajaluo ambao wamepewa kazi pale. Sasa alikuja hapa akasema ati kuna ati Mbadi si Mjaluo. Ati mara nani si Mjaluo. Wale wote ni Wajaluo. Wacha wafanyie Wajaluo kazi na Kenya mzima. So hatutaki kupiga watu wengine Luo Nyanza ati si Wajaluo. Raila Amolo Odinga is a Luo. Oparanya is a Kenyan, ni Mluya. Lazima tuwa support. Wafanye maendeleo mali hatukuwa tumepata. So tuache kupiga viongozi ambao wamechaguliwa. Ruto pia ni binadamu kama hao. Na hao waliona hao ndio wazuri kuliko wale watu wengine. Yeye alichagua watu wengine wale kutoka Mlima Kenya ambayo walikuja kupora Kenya hii. Wamepora Kenya, haikuwa na maendeleo yoyote. Akachagua wale ma expert akuja wasaidie kwa serikali. Na sasa hivi tunaanza kuona maendeleo. Wewe kama huoni maendeleo, hiyo ni yako. Mimi kama Mkenya, Engineer Kevin, mimi naona maendeleo ni mzuri zaidi. House levy iko sawa. Ukiangalia mambo ya SHA iko sawa. Ukiangalia mabarabara Ruto ametengeneza na Raila Amolo Odinga. Uweze acha Raila Amolo Odinga nje. So mimi nataka niseme ya mwisho. Sisi kama watu wa Kenya will support William Samoei Ruto until 2032. Thank you very much.